Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Nashukuru kwa uzima,
I thank God for health,
pia nashukuru kwa maombi yako.
and I'm thankful for your prayers.
Naona afya inaendelea vizuri,
I see that my health is continuing well,
na ni sababu yako ndiyo sababu nasimama hapa.
and it's because of you is why I'm able to stand here.
Nitakuomba tu unifate kwa makini kwa haya nitakayozungumuza.
I ask you to follow me careful for what I'm going to speak.
Tafadhali unifate kwa makini,
Please follow me careful,
na tutaenda kufatana na maandiko hatua kwa hatua.
and we will go with the scriptures.
Najua kufatana na makalendrie ya kanisa,
And I know according to the calendars of the church,
Pasaka imepita, tunatarajia sasa Pentecost.
Easter has passed, and now we're expecting the Pentecost.
Na sababu neno la Mungu halina tarehe, Biblia inasema ni neno lenye kudumu milele hata milele.
And because the Word of God, it doesn't have dates, the Bible says it's the Word that continues forever and ever.
Kila kitu kitapita, lakini neno la Mungu
Everything will pass, but the Word of God
linadumu milele hata milele.
continues forever and ever.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kichwa cha neno, Kuzaliwa mara ya pili.
The theme, to be born again.
Kuzaliwa mara ya pili.
To be born again.
Na ulishasikia neno hili mara kwa mara.
And you've heard this word plenty of times.
Na sababu maneno ya Mungu kila siku ni mapya,
And because the Word of God is always new,
na wakati tunapohubiri tunafuatana na maandiko matakatifu, hatuwezi kuongeza wala kupunguza, bali Roho Mtakatifu anatusaidia kwa ajili ya kutafsiri.
and as we preach, we follow the Holy Scriptures. We cannot add or subtract, but the Holy Spirit helps us to interpret.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kuzaliwa mara ya pili.
To be born again.
Katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5,
In the book of 2 Kings chapter 5,
andiko hili linagawanyika sehemu mbili.
this word is separated twice.
Ukiona sura yote inagawanyika sehemu mbili.
If you look at the whole thing, it is divided twice.
Ukiangalia mstari wa kwanza hadi mstari wa 20,
If you look from verse 1 to verse 20,
kamata kalamu wewe naandika, sababu utaenda tena kujifunza, Mungu atakupa mafunuo zaidi.
please take a pen and write down, because you will go learn and God will reveal himself to you.
Mstari wa kwanza hadi wa 20 inaeleza kuhusu kuzaliwa mara ya pili,
From 1 to 20, it describes about being born twice.
na ndiyo msingi wa Pasaka.
And that is the foundation of Easter.
Kwa lugha nyingine ni habari za wokovu.
In other words, it is the word of salvation.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Na ukiangalia mstari wa 21 hadi 27
And if you look at the scripture, from 21 to 27,
inaeleza sehemu ya Pentekote,
it describes Pentecost,
jinsi Roho Mtakatifu anavyofanya kazi
the way the Holy Spirit does work,
na jinsi hukumu ya dhambi,
and the way that the bondage of sin,
sababu ya kutokutii au kutokutubu.
and because you don't repent,
Na hapa sura yote inaeleza kuhusu ukoma wa Naamani,
and here it talks about the leprosy of Naaman,
na ndiyo yenye tutazungumzia zaidi.
and that is what we will be talking about.
Lakini ukiangalia mstari wa 21,
But if you look at verse 21,
Biblia inasema kuna mtu mmoja jemadari mwenye alipendwa sana na mfalme wake,
the Bible says that there was a person, a worker who was loved by his king,
na yule mtu alikuwa na ukoma.
and that person had leprosy.
Biblia inasema wakati walipofanya vita na Israeli,
And the Bible says when they had war against the Israel,
na ndipo wakakamata mateka ya binti moja Myahudi,
and they took a slave woman, a young lady,
na yule binti aliishi katika nyumba ya huyu jemadari Naamani
and that young lady lived in the house of Naaman, the one who had leprosy.
mwenye ukoma. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Nataka kuruka kwanza kwa sehemu ya pili,
I want to skip to the second part,
baadaye tutaanza sehemu ya kwanza, sababu hapo ndipo panakuwa kuzaliwa mara ya pili.
and then we will go to the first part because that is where we talk about being born again.
Biblia inasema baada ya uponyaji ya ugonjwa wa ukoma,
The Bible says, after his healing of the sickness of leprosy,
na ndipo yule Naamani akaenda kwa mtumishi wa Mungu,
and that was Naaman went to the servant of God.
akawa na vitu vyenye alikuwa anabeba ili enda mtolee,
He had things that he wanted to give to him,
na yeye akamwambia hapana, wewe ondoka wende.
and he told him, no, you go ahead and leave.
Na wakati alipoondoka, na ndipo kuna mfanyakazi mmoja wa nabii anayeitwa Gehazi
And when he left, and there was a worker, his name was Gehazi,
akasema, kwa nini bwana wangu amemuacha huyu aondoke?
and he said, why did my
Aondoke, na hata hatukupata kitu chochote.
master let him leave? And we did not receive anything.
Sasa baadaye akatoka akaenda,
So later he left and he went,
na bwana wake hakujua.
and his master did not know.
Na wakati alipomfuata, Biblia inasema kwa kifupi tu, asema akachukua vitu kutoka kwake.
And when he followed him, the scripture says in short, he said that he took things from him.
Na wakati alipochukua vitu akarudi.
And when he took those things, he came back.
Na aliporudi, nabii wa Mungu akamuuliza, asema ulikuwa wapi?
And when he came back, the servant of God asked him, where were you?
Ile swali sijui kama umeshawahi kutafakari.
That question, I don't know if you've thought about it.
Asema ulikuwa wapi?
Where were you?
Gehazi akasema mimi nilikuwa hapa, sikwenda fasi tu.
Gehazi said, I was here, I didn't go anywhere.
Lakini mtumishi wa Mungu akamwambia tena, asema roho yangu haikwenda na wewe.
But the servant of God asked him again. He said that my spirit did not go with you.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Asema roho yangu haikwenda na wewe.
My spirit did not go with you.
Lakini ukisoma text hiyo utaona ya kuwa Gehazi alisema uongo.
But if you read this text, you will see that Gehazi lied.
Na sababu alisema uongo, nabii wa Mungu alitoa hukumu.
And because he lied, the prophet of God gave a punishment.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Tusomee sasa hukumu.
Let's read the punishment or the curse.
Mstari wa 27.
Verse 27.
Wafalme wa Pili sura ya 5.
2 Kings chapter 5,
Tusomee mstari wa 27. Maandiko inasemaje?
verse 27.
Basi ukoma wa Naamani
Ukoma wa Naamani
Naaman's leprosy
utakushika wewe na wazao wako hata milele.
na familia yako yote hata milele.
Naye akatoka usoni pake mwenyewe mwenye ukoma kama theluji.
and to your whole family forever.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Na ndipo akatamka maneno haya ya hukumu.
And he proclaimed these words of curse.
Na alisema haya maneno sababu uongo haukubaliki.
And he said these words because lies are not accepted.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Na ukichukua ile andiko na unachukua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5,
And if you look at this scripture, and if you look at the book of Acts chapter 5,
tunaambiwa habari za Anania na Safira.
we are told about Ananias and Sapphira, and they also lied.
Nao pia walisema uongo. Lakini Petro alisema, asema haukudanganya mwanadamu, lakini unadanganya Mungu, unadanganya Roho Mtakatifu.
But Peter said, you did not lie to man, but you lied to God. You lied to the Holy Spirit.
Bwana asifiwe sana. Na tunafahamu kilichotokea, walikufa mauti.
Praise God. And we know what happened. They died. Death.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Kwa hiyo dhambi haikubaliki.
So sin is not accepted.
Mungu hataki dhambi.
God does not want sin.
Mungu anahukumu dhambi.
God rebukes sin.
Mkristo, nataka nikwambie, hakuna kitu kinachukiza Mungu
I want to tell you, Christian, there is nothing that makes God hate than sin.
kufanya dhambi, sababu dhambi hukumu yake ni mauti.
Because sin, the punishment is death.
Kwa hiyo na ndiyo sababu Mkristo, hatuwezi ficha Mungu, hatuwezi ficha mtumishi wa Mungu anayekuwa na Roho Mtakatifu ndani yake, japo hawezi kusema, lakini atafahamu.
And that is why, Christian, we cannot hide God. We cannot hide a servant of God who has the Holy Spirit because they cannot say, but he will think.
Kwa hiyo atakwambia Unaweza danganya mwanadamu, lakini hauwezi danganya Roho Mtakatifu.
And And he will tell you, you can lie to a human, but you cannot lie to the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kwa hiyo maisha baada ya kuzaliwa mara ya pili, kinachobaki sasa ni kuongozwa na Roho Mtakatifu.
So life, after being born again, what is left is to be led by the Holy Spirit.
Na ndiyo sura hii ukiisoma kwa makini, sehemu ya kwanza inahimiza ya kuwa ukizaliwa mara ya pili, ukiishazaliwa mara ya pili, kinachobaki ni kuongozwa na Roho Mtakatifu.
And that is why this verse, if you read it carefully, the first part, it tells us that if you were born again, after you were born again, what is left is to be led by the Holy Spirit.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Na nataka nikwambie hivi Mkristo,
Amen, amen.
And I want to tell you this, Christian.
kuna mtu anaweza kuwa mwaminifu mbele yako.
There is someone who can be faithful in front of you.
Mtu anaweza jifunua, anakwambia chote kenye kuwa ndani yake, anakuwa mwaminifu kwako.
They may open themselves. They tell you everything that is inside of them, and they're faithful to you.
Kumbi wewe ndani yako una ajenda ingine.
But you inside, you have a different agenda.
Yeye anajua niko na ndugu, anajua niko na mama dada katika Kristo, na anajua moyo wake na moyo wangu, kama vile nabii Elisha alivyosema, akasema, Gehazi, roho yangu haikwenda pamoja na wewe.
He knows that he has a friend. I have a brother or sister inside of Christ. And he knows his heart and my heart. Like the prophet Elisha said, he said, Gehazi, my spirit did not go with you.
Na watu wenye kuongozwa na Roho Mtakatifu, hawa watu wanaaminiana.
And the people led by the Holy Spirit, they are faithful.
Bwana asifiwe sana.
Amen,
Praise God.
Lakini utakuta uko na ajenda nyingine,
amen.
But you will find you have a different agenda.
na ndiyo sababu Yesu alimwambia Yuda, asema wewe ingalikuwa heri usingalizaliwa.
And that is why Jesus told Judas, he said it would have been better for you not to be born.
Kwa hiyo Mkristo, roho ya unafiki,
So Christian, the heart of deceiveness,
ingalikuwa heri usingalizaliwa, sababu unajua ukweli, unamjua Mungu, unajua maana ya kuokoka, unajua maana ya wokovu.
it would have been better for you not to be born. Because you know the truth, you know God, you know what it means to be saved, you know salvation, and that is why your friend is faithful, but you go against it.
Na ndiyo sababu mwenzako yuko mwaminifu, wewe unaenda kusaliti, na unaweza kudanganya, lakini hukumu ya Mungu, sababu Mungu yeye anahukumu dhambi ikiwa mimi na wewe hatutatubu.
And you can lie, but the punishment of God, because God himself, he punishes sin if we don't repent.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise God.
Kwa hiyo tunaenda kuangalia sehemu ya kwanza.
So we're going to look at the first part.
Sehemu ya kwanza, na ndiyo Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 20, lakini kuna andiko yenye tutasimamia.
The first part, and that is why 2 Kings chapter 5, verse 1 to 20, but there's a place that we will stop.
Ukiangalia Wafalme wa Pili sura ya 5,
If you look at 2 Kings chapter 5, the scripture says, Naaman
maandiko inasema Naamani alikuwa jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu.
was the commander of the army of the king of Aram.
Huyu alikuwa na heshima, alikuwa jemadari, cheo alikuwa nayo, cheo alikuwa nayo, pesa alikuwa na pesa, mshahara ulikuwa mkubwa, lakini Biblia inasema lakini alikuwa na ukoma.
He was very respected. He was a commander. He had authority. He had authority. He had money. He had salary. But the scripture says, but he had leprosy.
Bwana asifiwe sana. Kwa
Praise God.
Amen.
hiyo vitu vyote na utajiri na cheo havikumsaidia,
So everything, even with the riches, did not help him.
lakini kulikuwa msaada moja mwenye binti, Biblia inasema Mwisraeli, akamfikishia habari kupitia mke wake,
But there was one help. The young lady from Israel, and she brought the news through her wife, and he said, she said,
akasema asema ingalikuwa ikiwa bwana wangu anaweza enda Israeli,
if my master could go to Israel, if he could go to Israel,
akienda Israeli huko atapata msaada, sababu kuna nabii wa Mungu.
there he can receive help, because there's a servant of God.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Biblia inasema Naamani akachukua hatua akaenda.
The scripture says Naaman made the decision and left.
Alikuwa na escort yake, na alipofika huko, utasoma habari hizo.
And he had his escort. And when he got there, you will read about this news.
Biblia inasema alipofika huko akapenda kwa mfalme, na alikuwa na recommendation ili apate kibali.
The scripture says when he got there, and he went to the king, and he had a recommendation so he can have the right.
Mfalme wa Israeli aliposikia habari hizo, Biblia inasema akasema, mfalme akararua vazi yake akasema, mimi sina msaada, sina msaada, sina msaada wowote.
The king of Israel, when he received the news, and he said the king removed his robe and said, I don't have any help. I don't have any help.
Lakini mtumishi wa Mungu alipopata habari akasema, mlete kwangu, mlete, mlete.
But when the servant of God received the news, he said, bring him to me.
Biblia inasema alipoenda na huko nabii wa Mungu akamwambia, wende ukajichovya kwenye Yordani mara 7.
Bring him, bring him. And the scripture says when he came, and there the prophet of God says, And he said, go dip yourself in the river 7 times.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakumwona kwa macho, na yeye akamfikishia ujumbe.
He didn't see him with the eyes, but he sent him the message.
Naamani akasema, huyu ananileta kwenye mito.
And Naaman said, he said, this person is bringing through things.
Je, kule nyumbani hakuna mito yenye ningalijitumbukiza?
Back home, there isn't rivers that I could have dipped myself into.
No, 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 no. Inabidi kuwe recommendation ya neno la Mungu ikuelekeze.
And he said, no, there has to be a recommendation from the Lord.
Na ndiyo sababu kulikuwa mto special, na ule mto ulikuwa unaandaliwa kwa ajili ya muujiza.
And that's why there was a special river. And that river was prepared for miracles.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Biblia inasema Naamani alikuwa na wasiwasi.
The scripture says, Naaman was worried.
Naamani alikuwa na wasiwasi, na watu wake wakamwambia, ingalikuwa sema uambie ufanye jambo ngumu au kubwa kuliko hili, usingalifanya
Naaman was worried. And his people told him, if it was told to do something greater than this, would you not have done it so that you may be healed?
ili upate uponyaji? Kujitumbukiza ni rahisi tu, kwa nini usifanye hivyo?
To be dipped is easy. Why don't you just do it?
Tusomee Wafalme wa Pili sura ya 5 na mstari 14.
Let's read 2 Kings chapter 5, verse 14.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Amen.
Tusomee kwa haraka.
Let's read quickly.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu.
Ndiyo. Sawa sawa na neno, ndiyo.
Same as the man of God had told him.
Nayo nyuma ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto nyama.
Nayo nini? Nayo nyama ya mwili wake.
And his flesh.
Bwana asifiwe sana. Soma tena pale, nalipenda pale nayo nyama. Soma tafadhali.
I like that part. And his flesh.
Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga.
Ikafanya nini?
Ikarudi
Ikarudi
It was restored
kama nyama ya
ya mtoto mchanga,
mchanga. Bwana asifiwe sana.
like the flesh of a young
Amen.
Pale ndipo penye unapaswa kushika.
boy. That is where you have to hold on to.
Na kisha kuna neno ingine akasema nini?
And then there's another word.
akawa safi.
Akawa safi.
And became clean.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huu ndio muujiza wa kuzaliwa mara ya pili.
Praise God. This is the miracle of being born again.
Naamani, Biblia ituambie umri wa Naamani.
The Bible doesn't tell us the age of Naaman.
Unatuambia? Hapana.
No, it doesn't.
Lakini tunajua alikuwa na ukoma.
But we know that he had leprosy.
Na wakati alipotii neno la Mungu, akajichovya mara 7.
And when he followed the word of God and dipped himself 7 times, in other words, he dipped himself 7 times.
Kwa lugha nyingine akajitumbukiza mara 7. Nafikiri alikuwa sijui anajiingiza anatoka, anajiingiza anatoka, lakini Biblia inasema mara 7.
I don't know if he would go in and out, in and out. But the scripture says 7 times.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Biblia inasema na baada ya hayo, kufuatana na neno la Mungu, asema nyama ya mwili wake ikarudia kama ya mtoto mchanga.
And the scripture says after that, according to the word of God, his flesh was restored as that of a young boy.
Bwana asifiwe sana. Na haikuishia pale, asema akawa safi.
Praise God. And it did not stop there. And he was clean.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Hii ndiyo picha ya kuzaliwa mara ya pili.
This is the picture of being born again.
Amen.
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 Tusome Warumi 8 tafadhali. Warumi 8 mstari wa 6 hadi wa 8.
Let's read Romans 8, verse 6.
Tusome kwa haraka. Tusome.
Tunasoma Warumi 8 mstari wake wa 6. Si kana kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawi wote wa Israeli walio wa uzao wa Israeli. Amina.
Warumi 8 sura ya 6.
Oh, sorry. 8:6.
8:6 hadi 8.
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti.
Kwa kuwa nini?
Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
Ni mauti na amani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Endelea, endelea.
Praise God.
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala hawezi kuitii.
Adui juu ya Mungu. Ndiyo, Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Msaada mkubwa wa kuzaliwa mara ya pili, ukiangalia katika Agano la Kale, Biblia inasema kufuatana na neno la Mungu, ukienda kinyume Ya neno la Mungu, hapo wewe hauko rafiki ya Mungu, sababu kumpenda Mungu ni kutii amri yake.
The great help of being born again. If you look at the Old Testament, the scripture says, according to the word of God, If you go the opposite of the word of God, there you are not a friend of God. Because to love God is to obey his word.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mkristo,
Amen, amen.
So, Christians, me sometimes, when I go to the hospital and they told me a lady has given birth,
mimi mara kwa mara nikienda hospitali wakiniambia mama amezaa mtoto, sijui kama umeishawahi kufikiri hiki.
I don't know if you've thought this.
Unaenda hospitali unakuta masanitizer kila sehemu.
You go to the hospital, you see hand sanitizers everywhere.
Sijui kama ulishawahi kujiuliza ile, lakini ukitaingia pale ili uone mtoto, nasi atakwambia asema takasa kwanza mikono, si ndio lugha ingine eh?
I don't know if you've asked yourself this. If you want to enter to see the child, the nurse will tell you, this, clean your hands, cleanse your hands.
Kwa hiyo mikono yako iko na virusi, si ndio maana yake?
So your hands have virus. That's what it means.
Au inafanya nini? Inachakaa.
Or it's dirty.
Kwa hiyo unaenda gusa mtoto mchanga.
So you're going to touch a young child.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa lazima uoshe mikono, au niseme upake mafuta ili ngozi yako iwe laini, sababu mikono yetu inachakaa na mabox yenye tunabeba beba.
Praise God. So you must wash your hands. Or you can put lotion so your skin is clear. Because our hands are dirty or they get old from the boxes we carry.
Kwa hiyo unaenda ona mtoto mchanga, ile ngozi iko laini, haiko tayari kupokea virusi, bali iko ngozi yenye kutakaswa.
So you go to see a baby. That skin is pure. It's not ready to receive a virus. But it needs clean hands.
Na ndiyo sababu Mkristo, nataka nikwambie, wakati unazaliwa mara ya pili, sijui kama umeelewa kuzaliwa mara ya pili.
And that is why, Christian, I want to tell you, when you are born again, I don't know if you understand being born again.
Kitu ya kwanza ujue umpende Mungu, sababu yule amezaliwa mara ya pili, Biblia inasema nuru na giza haiwezi endana.
The first thing, you must know you love God because he is born twice. The scripture says, darkness and light cannot go together.
Wewe una dhambi, mwenzako huku ametakaswa.
You have sinned. Your friend here is clean, but you want to go and touch them.
Sasa unataka enda kumgusa, utamwambukiza virusi.
You will infect them with virus.
Na ndiyo sababu tuliambiwa Jumapili iliyopita, asema kuna Wakristo wengine wana ugonjwa wa kiroho na tukatajiwa kenye kinafanya sisi kukosa afya.
And that's why we were told last Sunday, there are other Christians that have sickness of the spirit. And that is what causes us to not have health.
Tuliambiwa uzinifu, tuliambiwa kiburi, tuliambiwa uasherati na tuliambiwa mambo mengine, na hayo ndiyo inayofanya hata sisi tuzofike na maisha yetu ya kuzaliwa mara ya pili inaendelea kuzofika.
We were told about pride. We were told of adultery. And we were told other things. And that is what's done. Even us to be falling short. And our life of being born again, it becomes,
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
amen.
Kwa hiyo Mkristo, nataka nikwambie, uhakikishe umezaliwa mara ya pili na ni wewe unajijua.
So Christian, I want to tell you, make sure you're born again. And you yourself know yourself.
Usijaribu kwenda kujichanga na wale wanaozaliwa mara ya pili, sababu Biblia inasema
Don't try to put yourself with those that are born again, because the Bible says your skin
ngozi ilirudia kama ya mtoto mchanga.
became that of a young boy.
Na unajua maana ya ukoma.
And do you know the meaning of leprosy?
Ukoma ni dhambi, na Mungu anafurahia na wale wenye kutakasika.
Leprosy is sin. And God is happy with those that are clean.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen. Amen,
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
amen, amen. Amen.
Praise God.
Ukiwa na virusi, vinaweza virusi vya usharati, inaweza kuwa COVID ya kiburi, inaweza kuwa COVID ya unafiki.
If you have a virus, maybe it's a virus of a COVID of pride, COVID of adulterers.
Ujue unaweza kujaza kanisa, lakini hukumu inatusubiri.
No. You can fill the church, but death is waiting.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise God.
Tusome mstari wa 15.
Let's read verse 15.
Wafalme wa Pili
2 Kings
wa pili sura ya 5 mstari wa 15.
chapter 5, verse 15.
15, 15.
Verse 15.
Tusomee kwa haraka.
Wafalme wa pili sura ya 5:15.
Ndiyo.
Na Ibhari na Elishua na Nefegi.
Soma kwa microphone. Kuna neno nataka pale Mkristo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Wafalme wa Pili 5 na mstari 15 kwa jina la Yesu. Akamrudia mtu yule wa Mungu, yeye na mfuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake, akasema, sasa tazama,
Akasema, sasa tazama,
Now I know
najua ya kwamba hakuna Mungu duniani wote Ila katika Israeli.
najua ya kwamba Ni Amerika tu
Is it only in America?
Hapana.
au ni Congo tu
Or is it only in Congo?
Hapana.
au ni South Africa?
Or is it South Africa?
Wapi?
Where?
Israeli.
Ulimwengu mote.
The whole
Amen.
Na yule Mungu anajulikana ni Mungu wa Israeli,
world.
Amen.
ni Mungu nayeabudu.
And that God is known the God of Israel, the
Amen.
Bwana asifiwe sana.
one we worship.
Amen.
Kuna wakati moja nilishawahi kusema hapa, Biblia ina jibu ya maisha yetu, na hakuna jambo ngumu, hakuna jambo ngumu na hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu.
There are times, I've said here, the Bible is the answer to our life. There is nothing hard. There is nothing hard. And there is nothing that's impossible.
Yote yawezekana.
Everything is possible.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Naamani cheo alikuwa nayo, Naamani magari alikuwa nayo, Naamani manyumba ya fahari alikuwa nayo, lakini havikumsaidia.
And the authority he had. Naaman, he had money. Naaman had horses and chariots, but it did not help him.
Sijui kama ulishamuuliza Naamani, asema mwili wako kitu gani kilitokea?
I don't know if you've asked Naaman. He said, your body, what happened?
Lakini ninayo jibu kwako, hakuna Mungu, hakuna Mungu kushinda Mungu wa Israeli.
But I have one answer to you. There is no God. There is no God over the God of Israel.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa
Praise God.
Amen.
hiyo ile neno inatuthibitishia ya kuwa kule kwao walikuwa na Mungu, hakuweza kumponya, lakini Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli, Mungu tunayeabudu, na ndiye yeye aliyemponya.
So that word guarantees to us that over there, they had a God, and he couldn't heal him. But the God of Israel, the one that we worship, and he's the one that healed him.
Formula ilikuwa moja, ujitumbukize mara saba, na mara saba maana yake ni Mungu.
The formula was one, dip 7 times, and 7 times it means God.
Bwana asifiwe sana. Na
Amen.
Praise God.
baada ya kutoka hapo asema mwili, Biblia inasema nyama.
And after coming out, it says the flesh, the flesh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Amen.
Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 17 inasema walio katika Yesu Kristo, ya kale yamepita, sasa ni mapya.
2 Corinthians chapter 5, verse 17, it says, those with Jesus Christ, the old has passed, now it's the new.
Hakuna dawa inaweza geuza maisha yako na maisha yangu.
There is no medicine that can change your life and my life.
Ni wewe kuwa katika Yesu Kristo.
It is you to be with Jesus Christ.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Uniite mzee, lakini kwa Yesu niko kijana, sababu ngozi yangu
You can call me old, but in Jesus I am young. Because my skin is restored and it will continue to be.
inarudi na itaendelea kuwa. Bwana asifiwe sana. Ni sababu ya Yesu Kristo.
Praise God. Because of Jesus Christ.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Amen.
Na hii ndiyo nguvu ya msalaba.
And that is the power of the cross.
Na kwa kuelewa andiko hili, wana teolojia wanakuwa na kusema kwa mfano,
So to understand this scripture, theologists, they have examples.
na hata Yesu alitumia hivyo.
And even Jesus used this.
Ukiangalia katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3,
If you look at the book of John, chapter 3, the scripture says,
Biblia inasema Yesu akasema, vile vyenye Musa alivyoinua nyoka wa shaba jangwani,
it says, Jesus said, when Moses raised the snake in the desert,
na hivyo hivyo mwana wa Adamu anainuliwa.
and that is how the son of Adam was raised.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Utasoma hizo habari katika Injili ya Yohana sura ya 3:14 hadi 15.
You will read this in John chapter 3, 14 to 15.
Katika kitabu cha Hesabu 21, na ndipo hapo maandiko inasema wana wa Israeli walimnungunikia Mungu, complain, na hata hawakumtii.
In the book of Numbers 21, and that is where the scripture says, the children of Israel, they complained to God, and they did not obey.
Na ndipo Mungu akaacha nyoka wa sumu.
And that is why God let the snakes to swallow them.
Na wakati walipomwambia Musa tumefanya dhambi, Mungu akamwambia Musa, inua nyoka wa shaba.
And when they told Moses, we have sinned, God told Moses, raise the snake.
Na Biblia inasema, asema akamwambia Musa, waambie tu waangalie kule, waangalie nyoka wa shaba.
And the scripture says, and he told Moses, tell them to look over there, to look at the snake.
Atakaye angalia yule ndiye atakayepona.
And when they look, they will be healed.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Na ndivyo katika Injili ya Yohana
Amen.
And that is why in the book of John, the scripture says, Jesus himself, he said,
Biblia inasema Yesu mwenyewe akasema vile vyenye nyoka wa shaba alivyoinuliwa jangwani, na ndivyo hivyo mwana wa Adamu na yeye atakavyoinuliwa.
the way that the snake is up there was raised in the jungle, that is how the Son of Adam will be raised.
Kwa hiyo yeyote anayeamini Yesu Kristo, dhambi inasulubiwa pale.
So whoever believes in Jesus Christ, sin will be left there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen,
Na ndiyo
Praise God.
amen.
sababu mwimbaji akasema, asema pale Kalvari Yesu ametutafuta na akatutua mizigo, na mizigo anayotutua hatulemewi tena kama vile Naamani alivyolemewa na ukoma, bali mwili
And that is why the singer said, there in Calvary, Jesus looked for us, and he took our baggage, and the baggage that he takes, we are not weighed down the way that
Amen.
wake unakuwa huru.
Naaman was with leprosy, but his
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen, amen.
body is free.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Hiyo ndio wanaita kufananisha.
And that is what they call to be like.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Neno nzuri wanaita typology.
Better word is typology.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise God.
Kumbuka tuko nazungumza habari ya kuzaliwa mara ya pili.
Remember, we are talking about being born again.
Hata Yesu akasema katika kitabu cha Injili ya Yohana, akasema wazazi wenu walikula mana wakafa, lakini mimi nimetoka mbinguni, na yeyote atakayekula mkate mwili wangu, huyo ana uzima wa milele.
Even Jesus said in the book of John, he said, your parents, they ate manna and they died. But me, I came from heaven. The one who eats the bread, my body, will have eternal life.
Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo mfano na Yesu alitumia.
Praise God. That is the example. And Jesus used.
Kwa hiyo ukikamata kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 na mstari wa 14,
So if you look at 2 Kings chapter 5, verse 14, what we have read,
ile tuliyosoma na ndiyo ni sawa sawa na Injili ya Yohana 3 na mstari wa 3.
and it's the same as John chapter 3, verse 3.
Tusome Injili ya Yohana 3 na mstari wa 3.
Let's read. John 3, verse 3.
Tusome kwa haraka.
Let's read quickly.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Tunaifahamu ile andiko.
We know the scripture.
Yohana 3 sura yake ya 3. Yesu akamjibu akamwambia,
Yesu akamjibu akamwambia,
Jesus replied,
amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Hawezi kuona ufalme wa Mungu.
cannot see the kingdom of God.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Ukikamata Wafalme wa Pili sura ya 5,
If you look at 2 Kings chapter 5, what it says,
yenye inasema, asema Naamani nyama ya mwili wake iligeuka ikawa kama ya mtoto mchanga.
it says Naaman, his flesh was turned, was restored like that of a young boy.
Mkristo haijalishi umri, Mungu akikutendea muujiza ni wewe kuamini tu.
Christian, it does not matter your age. If God does a miracle, it is you to believe.
Bwana asifiwe sana. Na ndipo hapo Yesu naye anamwambia Nikodemo, asema njia ya kuzaliwa mara ya pili upate kuona ufalme wa Mungu.
Praise God. And that is where here, Jesus told Nicodemus that the way to be born again, to see the kingdom of God, it doesn't matter if you're a theologist, it doesn't matter your age, it doesn't matter if you have cars, it doesn't matter if you're a president, it doesn't matter if you're poor,
Haijalishi wewe uko mwanateolojia, haijalishi umri wako, haijalishi uwe na magari, haijalishi uwe raisi, haijalishi uwe maskini, haijalishi uwe Marekani uwe Kongo, haijalishi, haijalishi, lakini dawa pekee ni wewe kumwamini Yesu Kristo.
it doesn't matter if you're in America or Congo. It doesn't matter, it doesn't matter. But the only medicine is for you to believe in Jesus Christ.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndiyo sababu vitu havitakupeleka mbinguni.
Praise God. And that is why possessions cannot take you to heaven.
Ukiwa mtoto wa pasta haitakupeleka mbinguni.
If you are the child of a pastor, it won't take you to heaven.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini dawa pekee ni wewe kuzaliwa mara ya pili na mimi kuzaliwa mara ya pili.
Praise God. But the only medicine is for you to be born again and for me to be born again.
Lakini ukiangalia ile andiko, Nikodemo akamuuliza Yesu, asema, mimi naisha kuwa mzee, naisha kuwa mzee.
But if you look at the scripture, Nicodemus asked Jesus, I am old. I am old.
Ningalifikiri Nikodemo Naamani angalimpa jibu nzuri,
I believe that Nicodemus, Naaman would have given him a good answer because Naaman was also old.
sababu Naamani naye alikuwa mzee. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Amen, amen.
Lakini kufatana na neno la Mungu, ndio kisi Biblia inasema, kufatana na neno la Mungu, alienda Israeli mwenye ukoma, lakini alirudi nyumbani kwake ametakasika.
But according to the scripture, he went to Israel and he came back restored.
Na ndiyo utofauti sasa.
And that is the difference.
Ikiwa wewe unaamini Yesu Kristo na unazaliwa mara ya pili, unakuwa tofauti.
If you believe in Jesus Christ and you are born again, you will be different.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Hauko tena wewe wa kale, bali wewe ni mpya.
You are not the old you, but you are new.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Na ushuhuda wa Naamani, Biblia inasema, asema hakuna Mungu ulimwengu mzima, ulimwengu mzima.
And the testimony of Naaman, the scripture says, there is no God in the whole world. In the whole world.
Wewe una ushuhuda gani Mkristo?
What testimony do you have as a Christian?
Wewe una ushuhuda gani?
What testimony do you have?
Zaburi ya 75 tusomee.
Psalms 75, let's read.
Zaburi 75 mstari wa kwanza.
Psalm 75, verse 1.
Sikusikie baba.
Zaburi 75. Ee Mungu, tunakushukuru.
Ndiyo.
Tunashukuru kwa kuwa jina lako liko karibu. Watu huyasimulia matendo yako ya ajabu. Amina.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Wewe unasumulia matendo gani?
What wonderful deeds do you have to say?
Naamani yeye alikuwa na ushuhuda.
Naaman, he had a testimony.
Asema nilikuwa na ukoma.
He said, I had leprosy.
Ha, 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 mwili wangu sasa ni kama mtoto mchanga. Bwana asifiwe sana.
And now my flesh is that of a young boy.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Naishie pale.
And it doesn't end there.
Mungu anatoa hata vitu zaidi.
God gives even more.
Akasema umetakasika.
And he said, you have been restored.
Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo inatakasa ndani na nje.
So the blood of Jesus Christ restores inside and outside.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sio hiyo tu, inakupatia ushindi.
Praise God. And it's not just that. It gives you victory.
Inakupatia ushindi.
It gives you victory.
Na ushindi huo iko katika kitabu cha Injili ya Yohana 10:10.
And that victory, it is in John chapter 10, verse 10.
Tusomee tafadhali. Tusomee Injili ya Yohana 10:10.
John 10, verse 10.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Ndiyo.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Amen.
Tele. Bwana asifiwe. Uwe na uzima na uwe na uzima tele.
To have life And to have it forever.
Na iko uzima halfway, no.
Abandonment.
Haiko uzima half.
And it's not half.
Sababu Mungu hatoaki half.
Because God does not give half.
Naamani anatakasika toka kichwani hadi kumiguuni.
Naaman is restored from head to toe.
Hakuna cha half.
It is not half.
Bwana asifiwe sana. Uwe nao uzima tele.
Life full or abandonment.
Unaposamehewa dhambi na kutangazia Mkristo,
When you are being forgiven of sin,
wewe ni kiumbe kipya.
you are a new creation.
Ya kale yamepita.
The old has passed.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini kutuletea habari zile zenye hazitujengi?
Praise God. Why are you bringing us news that does not build us?
Utuambie nilikuwa na ukoma, lakini sasa ninayo ushuhuda, angalia.
Tell us that I had leprosy, but now I have a testimony.
Bwana asifiwe sana.
Look. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa hiyo Mkristo, hata kitabu cha Mhubiri sura ya 3 na mstari wa 11, maandiko inasema Mungu ndiye anatia umilele ndani yetu.
So Christian, even the book of Ecclesiastes, chapter 3, verse 11, it says that God is the one that puts
Bwana asifiwe sana. Mungu anafanya nini?
life inside of us.
Anatia umilele. Kwa hiyo tunashinda dhambi
He puts holiness inside of us so we are above sin.
na tunashinda dhambi na pia tunashinda mauti.
We conquer sin and we conquer death.
Unajua kwa nini?
Do you know why?
Sababu Mungu ametia umilele ndani yetu.
Because God has put holiness inside, everlasting inside of us.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Kwa hiyo nguvu ya kuzaliwa mara ya pili ni
Amen.
So the power of being born again is what?
nini? Ni karama ya msamaha.
It is guarantee of forgiveness.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni
Amen.
Praise God.
karama ya msamaha.
It is the guarantee of forgiveness.
Na ule msamaha watoka kwa mtu pekee, na yule mtu pekee anaitwa Yesu Kristo, na yeye ndiye mwana wa Mungu aliyetoa maisha yake kwa ajili yako na kwa ajili yangu, sababu dhambi ilikuwa inanitenga na Mungu.
And that forgiveness comes for one person. And that one person is called Jesus Christ. And he is the Son of God, the one that gave his life for you and for me. Because sin was separating me from God.
Lakini siku hiyo yenye nimekiri dhambi zangu,
But that day that I have proclaimed my sin, and God
na Mungu ananipokea. Bwana asifiwe sana.
embraces me.
Amen. Amen.
Amen.
Na ndiyo mhubiri anasema umilele uko ndani yangu, na ndiyo tunapata uzima na tunapata uzima tele.
And that is why the preacher says everlasting is inside of me. And that is where we receive life. And we receive life in full.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Amen.
Mkristo, na ndiyo sababu nataka nikwambie, asema maisha ya kuishi katika Yesu Kristo,
Christian, that is why I want to tell you, the life of living inside of Jesus,
maisha ya kuishi katika Yesu Kristo ni maisha inayonifanya mimi kuishi tofauti na ulimwengu,
the life of living with Jesus is life that makes me live differently from that of the world.
sababu asili ya Mungu iko ndani yangu.
Because the culture or the foundation of God is inside of me.
Bwana asifiwe sana.
Praise
Amen.
Wakati Adamu alipofanya dhambi, Biblia inasema alijificha, na akajitengenezea vazi ya nyasi.
God. When Adam sinned, the Bible says He hid himself. And he made clothing out of leaves.
Na Mungu yeye ndiye alikuwa anaenda anamtafuta.
And God was going around looking for him.
Adamu uko wapi?
Adam, where are you?
Adamu uko wapi?
Adam, where are you?
Adamu uko wapi?
Adam, where are you?
Adamu anajificha.
Adam is hiding.
Oh, kwa nini unajificha?
Why are you hiding?
Asema niko uchi.
He said, I am naked.
Nani alikwambia uko uchi?
He said, who told you you're naked?
Na ndivyo dhambi inavyofanya Mkristo.
And that is what sin does.
Ukiwa na dhambi tunajificha.
When you have sin, you hide.
Lakini kuna dawa pekee.
But there is one medicine.
Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, asema Mungu akamtengenezea Adamu vazi.
The Bible says in Genesis, God created clothing for Adam.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise God.
Na sisi oh, tukikombolewa na kuoshwa na damu ya Yesu Kristo, Mungu anatutengenezea vazi.
And also us, when we are saved and washed in the blood of Jesus Christ, Jesus makes clothing for us.
Bwana asifiwe sana.
Amen,
Na unataka
Praise God.
amen, amen, amen.
kujua ile vazi ni vazi la haki.
And you want to know that clothing. It's the clothing of righteousness.
Bwana asifiwe sana. Na ndiyo sababu Mkristo,
Amen, amen.
And that is why Christian, my life, it is the life of victory
maisha yangu ni maisha ya ushindi, sababu nina vazi tofauti na wengine wote.
because my clothing is different from everybody.
Bwana asifiwe.
Amen,
Na nabaki na
Praise God.
amen, amen.
ushuhuda moja, nabaki na ushuhuda kama vile wana wa Israeli walivyokuwa na maneno ya kusumulia, walivyokuwa na maneno ya kusema.
And I'm left to one testimony. I'm left with a testimony. Like the children of Israel, they had words of complaining, words to say, saying,
Asema baada ya kuvuka bahari ya Shamu, baada ya kuvuka bahari ya Shamu, wakawa upande wa pili, wakaangalia, wakasema, asema kweli tumevuka katika nchi kavu.
after we crossed the river, after we crossed the river, they were on the other side, and they looked, and they said, truly we have crossed to the other side.
Kweli ona jeshi ya Farao,
Oh, look at the army of Pharaoh.
kweli ona muujiza unafanyika.
Oh, wow, look at the miracle being done.
Na ile ndio waliokuwa nayo.
And that is what they had.
Mkristo, siku ya leo watu hawasumulie tena maneno ya Mungu, watu hawasumulie habari za wokovu tena, watu hawasumulie hata uhai ninaokuwa ni kwa neema ya Mungu.
Christians today, people are not talking about the salvation, or even the health that I have is because of the grace of God.
Leo hii utasikia watu wanasumulia habari za simu,
But people, you'll say, giving credit to the phones, YouTube,
habari za YouTube, habari zingine sijui nazifahamu, lakini makuu ya Mungu inayokufanya wewe kuwa tofauti, inayokufanya wewe kuwa na vazi la haki,
and other things you know. But the power of God that makes you different, the one that gives you the clothes of righteousness,
inayotangaza uzima wa Mungu ndani yako na ndani yako,
the one that proclaims God's life inside of you,
ni jambo moja tu.
it is one thing.
Nilikuwa na ukoma, mwili wangu unarudi kama wa mtoto mchanga.
I had leprosy. My body is restored of that of a young boy.
Nilikuwa na ukoma, siko yule unayenifahamu siku zilizopita.
I had leprosy. I'm not the one that you know from the past days, but I have been restored.
Asema nimetakasika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise God.
Nimetakasika.
I have been
Amen.
Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili Mkristo, oh, kuna cost maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo.
restored. So to be born again, Christian, there is a cost, which is the life of our God, Jesus Christ.
Na sababu tumemjua Yesu Kristo anatawala maisha yetu, tunayo ushuhuda moja: Yesu amenisamehe na mimi nina karama ya kusamehe ndugu yangu.
And because we know Jesus is the leader of our life, we have one testimony. Jesus has forgiven me, and I have to forgive the person next to me or my neighbor.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Amen, amen.
Praise God.
Kwa hiyo Mkristo, nataka nikwambie vile vile Naaman alivyotakasika, na ndivyo damu ya Yesu ina mamlaka kukutakasa.
So Christian, I want to tell you, the way Naaman was restored is the same way the
Bwana
Amen.
blood of Jesus has the
asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
authority to restore you. Praise
Na
Amen, amen.
God.
maisha ninayoishi ni katika Yesu Kristo.
And the life that I live is inside of Jesus Christ.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Bwana wabariki, muwe na jioni njema.
May God bless
Amen,
Karibu Pastor Utombe.
you.
amen, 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 amen. Hallelujah.
Karibu Pastor Utombe Baraka.
Welcome.